واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، عباد الله، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. ايها المؤمنون، انا كفيناك المستهزئين. اخوة الكرام، لا شك ya kwamba ni katika sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye viumbe na ulimwengu, kuanzia mitume waliotangulia hadi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kupatikana watu ambao sifa yao ni kukejeli na kukadhibisha na kutukana na kuwasingizia mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo mbalimbali. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuwanusuru mitume wake. Inna kafainaka almustahzi'in, yale ambayo yaliyoenezwa juu ya mtume wetu alayhi salatu wassalam, michoro ni katuni, na ikawa ni wenye kutangazwa ya kwamba ni hurriyatu ta'bir, ni huria wa kuelezea, wa kuzungumza. Haya si mageni kwa mtume sallallahu alayhi wasallam kufanyiwa mambo zaidi kuliko haya. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablik, na kabla yake mtume alayhi salatu wassalam kulifanyiwa istihza mitume waliotangulia, walikadhibisha. Walaqad kudhibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna, wamekadhibishwa mitume wakapewa majina mbalimbali, lakini wamevumilia mpaka ikawafikia nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo hili ni jambo ambalo la shaka latia uchungu kwa kila Muislamu, la shaka linatia doa au linafanya watu kukosa amani na utulivu, likiongewa na mtu wa kawaida, sebuze ikiwa ni kiongozi wa nchi katika nchi za ulimwengu. Lakini usishangae ndugu yangu katika imani, hii ndiyo sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala hawatoweza kumdhuru mtume na lolote kutokamana na haya au mengine ambayo walioyafanya au wanaoyafanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Makuraishi walimtukana, walimwambia ni majnunun wazujir, walimwambia ni kahinun, walimkejeli, wakamwambia huyu ni mwenda wazimu, huyu ni kuhani, huyu akili hazipo, na mengineyo ambayo aliyofanyiwa Mtume alayhi salatu wassalam. Isitoshe, ilifika wakati mpaka anafanya ibada akaletewa matumbo ya nyama iliyochinjwa kama jana yake, akaja akaekewa juu ya mgongo wake sallallahu alayhi wasallam. Alisimama yuwasali inda al-Kaaba, Abu Jahl jaa fashatamahu wasabbahu shatman, Akaja akamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam matusi mabaya, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha qauluhu ta'ala, kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a falyad'u nadiyahu sanad'u az-zabaniya kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Ahbabi fillah, inna kafainaka almustahzi'in. Ilipokewa hadithi عند البيهقي والطبراني kutoka kwa Sa'id ibn Jubair, athari hii kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma fi qawlihi ta'ala inna kafainaka almustahzi'in. Qal, asema almustahzi'in Walid ibn al-Mughira wal-Aswad ibn Abd Yaghuth wal-Aswad ibn al-Muttalib Abu Zum'a min bani Asad ibn Abd al-Uzza والحارث بن غيطل السهمي والعاصي ابن وائل. Watu hawa ndio waliokusudiwa katika aya hii, inna kafainaka almustahzi'in, hakika sisi, Allah tabaraka wa taala asema akijisimulia kwa lafdhi ya umum kulingana na kudura yake na utukufu wake, twakutosheleza wewe, tatosha tu juu ya wale ambao ni wenye kufanyia istihza. Watu hawa watano, Walid na Aswad na Aswad ibn Abd al-Muttalib au ibn al-Muttalib na Harith na Al-As ibn Wa'il, watu hawa walimfanyia istihzai nyingi Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini tuangalie vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtosheleza mtume wake kwa watu hawa. Hadithi hii asema Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, faatahu Jibril alayhi salam fashakahum ilayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Jibril alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipomjia Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, Mtume akamshtakia juu ya watu wale yale maneno na vitimbi ambavyo walivyokuwa wakimfanyia salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Faarahu Aba Amru Alwalid ibn al-Mughira faawmaa Jibril ila abjalihi faqala ma sana'ta shay'a faqala kafaituka. Mtume alayhi salatu wassalam alimuonesha Jibril Aba Amru ambaye ni Walid ibn al-Mughira. Jibril alayhi salam, faawmaa Jibril ila abjalihi, Jibril akamvamia juu au kwenye mkono wake. Abjalihi wanasema ni mshipa ulioko kwenye mkono, mshipa ambao upo katika dhiraa ya huyu bwana. Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza, umemfanya nini huyu? Faqala kafaituka, nimekutosheleza wewe juu yake yeye. Itakuja mwisho ni kitu gani kilichomkumba huyu bwana? Thumma arahu al-As ibn Wa'il as-Sahmi, kisha Mtume akamuonesha Jibril Al-As ibn Wa'il as-Sahmi, faaumaa ila akhmasihi, naye pia akamwahi na kumshika kwenye akhmas. Akhmasi wanasema ni mvungu wa mguu, yani unapokuwa mguu wako ile sehemu ambayo kwamba unapotembea haigusi chini, pale panaitwa nini? Mvungu, sio? Mvungu wa mguu. Faaumaa ila akhmasihi faqala ma sana'ta shay'a faqala kafaituka, umemfanya nini? Kitu gani ulichomfanya huyu? Akasema nimekutosheleza wewe juu yake yeye. Thumma arahu al-Harith ibn Ghaytal as-Sahmi, kisha Jibril akaoneshwa na Mtume alayhi salatu wassalam huyu bwana Al-Harith ibn Ghaytal as-Sahmi, faaumaa ila batnihi, yeye akamuingilia au akamvamia kwenye tumbo lake. Faqala ma sana'ta shay'a, hujafanya chochote kuhusu huyu. Faqala kafaituka, nimekutosheleza wewe juu yake. Fa amma al-Walid ibn al-Mughira, ama Walid ibn al-Mughira alayhi ma yastahiqu, famarra birajulin min Khuzaa wa huwa yurishu nibalahu faasaba abjalahu faqata'aha. Ama al-Walid ibn al-Mughira, huyu bwana kufikiwa na yale yaliyomfikia kwenye mkono wake. Alipita kwa bwana mmoja katika kabila la Khuzaa, na yule bwana akawa ana mkuki anacheza nao na kufanya mazoezi juu ya kurusha mkuki. Fa asaba abjalahu, ule mkuki ukamwenda ukamdunga kwenye mkono wake ukamkata mshipa. Faqata'aha, mshipa ukakatika. Wa amma al-Aswad ibn al-Muttalib, amma Aswad ibn al-Muttalib faamiya, akafikwa na upofu, macho yakafumba yakawa hayaoni. Faminhum man yaqulu amiya hakadha, kuna watu wanasema katika maulama, huyu bwana amekuwa kipofu hivi hivi, maana haijulikani sababu ya macho yake kuziba ni kitu gani. Inna kafainaka almustahzi'in. Wa minhum, na katika maulama wanasema man yaqulu nazala tahta shajara, alikuwa amepanda mti akashuka chini. Faja'ala yaqulu ya bunayya ala tadfa'una anni, ey wanangu, hamunitetei, hamuninusuru, hamunisaidii. Kad ahlaktu ut'anu bishaukin fi aini, nimeangamia, nishakufa mimi, nishapoteza maisha, nasikia kuna mwiba wanidunga kwenye macho. Na naam, ikaenda hali ile ile ya kusikia macho yamedungwa na mwiba. Faja'alu yaqulun, watoto wake wakawa wanamtazama machoni wakisema, ma nara shay'a, mbona hatuoni kitu? Huu mwiba uliokudunga au kitu kilichokuingia kiko wapi? Mbona hatukioni? Falam yazal kadhalika hatta amiyat ainah. Huyu bwana ameendelea kwa hali kama ile ya kulalamikia jicho jicho na jicho au macho, mpaka macho yake yakaziba, akawa haoni tena. Inna kafainaka almustahzi'in. Amma al-Aswad ibn Abdi Yaghuth, huyu bwana fakharaja fi ra'sihi quruhun, alipata jeraha kwenye kichwa kukawa linatoa usaha. Famata minha, akafa kutokamana na jeraha lile. Wa amma al-Harith ibn Ghaytali faakhadhahu al-ma'u al-asfar fi batnihi, huyu bwana akapatwa na maradhi ya kutoka na maji ya njano kwenye tumbo, akashikika na maradhi tumboni. Maradhi yale yakawa yamegeuka, au maji ya tumbo yakageuka njano. Hatta kharaja khuruhu min fihi famata minha, mpaka haja yake kubwa kinyasi kikamtoka mdomoni, akafa kutokamana na hali ile mbaya aliyokuwa nayo. Wa amma al-As ibn Wa'il fainama huwa bainama huwa kadhalik, akiwa katika hali ile aliyokuwa nayo, iko siku dakhalan fi rijlihi shubraqa, akaingiwa na mti ambao una mwiba kwenye mguu, hatta mtalaat minha, guu likavimba, famata bisababi dhalik, akafa kwa sababu ya maradhi yale. Hii ndiyo riwaya aliyopokea Imamu Tabarani wal Baihaqi katika Dalail an-Nubuwa, akielezea maana qauluhu ta'ala inna kafainaka almustahzi'in, hakika tumekutosheleza wewe ya Muhammad na wale watu ambao wanaokufanyia istihza. Ndugu yangu katika imani, usidhanie ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inma yuakhiruhum liyawmin tashkhas fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim. Usidhanie ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anaghafilika na yale wanaoyafanya madhalim, sawau ni waenzi hizi au ni waliopita miaka na miaka iliyotangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwachi mtume wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwachi mtume wake sallallahu alayhi wasallam, hayyan kana au mayita, au yuko hai au hata baada ya kifo chake. Yoyote anayejaribu kumfanyia kejeli na kumfanyia istihza, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala kafah, Mwenyezi Mungu amemtosheleza mtu kama huyo. Ndugu zangu katika imani, asema Imamu al-Qurtubi rahimahullah juu ya athari hii na katika kaulihi ta'ala inna kafainaka almustahzi'in, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahlakahumullahu jami'an qabla yawmi badrin fi yawmin wahid, Listihzaihim birasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaangamiza wote, ahlakahumullahu jamia, Mwenyezi Mungu aliwaangamiza wote kabla ya tukio la Badri, tena kwa siku moja, kwa kuwa watu hawa walimkejeli Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi kitabihi As-Sarim al-Maslul, vile vile Sheikh al-Islam anasema wa min sunnati llah anna man lam yatamakkan almu'minuna an yu'adhibuhu min alladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yantaqimu minhu lirasulihi wa yakfihi iyyah wa kullu man shan'ahu wa abghadahu au man shana'ahu wa abghadahu wa adahu fa inna Allah yaqta' dabirahu wa yamhaqu aynahu wa atharahu. Asema Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya kwamba miongoni mwa sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale watu ambao waumini haijafika wakati wala hawajapata muda ya kuwaua au ya kuwaadhibu kati ya wale ambao wenye kumkejeli Mwenyezi Mungu na kumuudhi Mwenyezi Mungu na mtume, fa inna Allah Subhanahu wa Ta'ala yantaqimu minhum lirasulihi sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ashachukua ahadi, ndiye mwenye kuawadhibu na ndiye anayegombana nao na ndiye anayepambana nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anawatosheleza Allah tabaraka wa Ta'ala. Wa kullu man shana'ahu wa abghadha, na yoyote anayemchukia Mtume alayhi salatu wassalam na anayemfanyia uadui Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inna Allah yaqta'u dabirahu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anakata vitimbi vyake, wayamhaqu ainahu wa athara, na hambakishi na athari yoyote kwenye ulimwengu. Ndugu zangu katika imani, hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya ulimwengu kwa wale ambao kwamba wenye kumkejeli mitume wake, wenye kuwafanya istihzai mitume wake. Kwa hivyo usihuzunike wala usibabaike zaidi ukaona ya kwamba ila mata ila mata, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala kafin li'abdihi alaysa Allahu bikafin abdah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu الداعي إلى رضوانه، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. أيها المؤمنون عباد الله، إنا كفيناك المستهزئين. قال الإمام السعدي رحمه الله: ما تظاهر أحد بالاستهزاء برسول الله وبما جاء به إلا أهلكه الله وقتله شر قتله. أسمى الإمام السعدي في تفسير هذه الآية: إنا كفيناك المستهزئين, hakuna mtu yoyote ambaye atakayejaribu kudhihirisha kumkejeli Mtume sallallahu alayhi wasallam na kwa yale ambayo aliyokuja nayo, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwangamiza na Mwenyezi Mungu hummaliza na humuua, tena hufa kifo ambacho ni kibaya zaidi. Ayuha almu'minun, qala Sheikh Muhammad Ba Musa Abi Ammar hafidhahu Allah Ta'ala katika kitabu chake Sur'at al-Iqab liman khalafa as-sunnati wal-kitab, fahaulai khamsu nafarun min a'yan qaumihim, watu hawa watu watano ambao ni watu mashhur katika jamii yao na watu wao: Alwalid ibn al-Mughira wal-As ibn Wa'il wal-Harith as-Sahmi wal-Aswad ibn Abd Yaghuth wal-Aswad ibn al-Muttalib. Watu hawa kanu yastahzi'una bi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wakimfanyia istihza Mtume alayhi salatu wassalam. Fakafahu Allahu iyah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtosheleza mtume wake kwa watu hawa biqudratihi wa izzatihi subhanahu, wa qatalahum sharra qitla, Na akawajaalia vifo vao ni vifo ambavyo ni vibaya, kama tulivyoelezea katika hadithi. Wama hadhihi aluquba min adh-dhalimina bibaid fi kulli zamanin wa makan, na uquba hii na adhabu kama hizi kwa watu ambao ni madhalim haiko mbali wakati wowote na kila zama. Ayuha almuslimuna ibadallah, hatupelekeshi sisi ya kwamba anapofanyiwa istihza Mtume sallallahu alayhi wasallam watu kufanya vurugu au watu kuleta fujo katika jamii na kuleta uharibifu. Hii siyo njia ya kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii siyo njia sahiha ya kumtangaza mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Asema Dr. Abdul Aziz Rais hafidhahu Allah Ta'ala, miongoni mwa asbab au njia ya kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza ni Waislamu kujitahidi katika kuieneza sunna yake, sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, na watu wajitahidi bitamassuki dinihi, na watu kushikamana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la pili, min asbab nusrati nabii sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa sababu na njia za kumnusuru Mtume alayhi salatu wassalam, kama alivyoelezea Sheikh, ni watu waendelee kufanya zile asbab allati ambazo takunu sababan linusratihi sallallahu alayhi wasallam, zitakuwa sababu za kumnusuru Mtume alayhi salatu wassalam, min iqamati dinihi wa nasri da'watihi wal amri bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar, ikiwemo ni kusimamisha dini na kuendeleza jambo la da'wa na kuamrisha mema na kukataza maovu, kusimamisha tauhid na kuhuisha sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Kadhalik katika njia za kumnusuru Mtume alayhi salatu wassalam, nashru siratihi wa taallumi wa ta'limi siratihi sallallahu alayhi wasallam, ni watu kuisoma sira ya Mtume. Tuisome sira ya mtume wetu, maisha yake, jinsi alivyokuwa akiishi katika dunia, jinsi alivyokuwa akiamiliana hata na maadui. Tutangaze wema wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye aliyedhulumiwa, aliyefukuzwa kwenye mji wake wa Makka, lakini ilipofika ama fathi Makka, watu wakawa wamejifungia, wakashikwa na hofu, wakaja wakamwambia mtume alayhi salatu wassalam, au mtume akamwambia, ma dhannukum anni fa'ilun bikum, nyinyi leo hii nishakuwa nimeukomboa mji huu wa Makka, mwatarajia nitawafanya kitu gani? Qalu akhun karimun wa ibn akhin karim. Faqala lahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idhhabu fa antum tulaqa, nendeni akhun karim wa ibn akhin karim, ndugu mkarimu na mtoto wa mtu mkarimu, wa ibn akhin karim. Mtume akawaambia nendeni, akawasamehe, fa antum tulaqa. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ambaye akapigwa mawe alipoenda Taifa min ajli talabi nusrati dini llahi azza wa jalla, alipokuwa anataka nusra ya Mwenyezi Mungu, akapura mawe, akatukanwa, akakejeliwa mpaka damu ikatiririka ikashikamana na viatu vyake. Akajiwa na malaika wa jibal, ya Rasulullah, lau ukanipa ruhusa nitawaangamiza watu hawa, nitawajumuisha baina ya milima miwili miwili. Faqala lahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume alimwambia waache, fa inni arju min Allah an yukhrija au an yukhraja min baini aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, ha huwa Muhammad, ha huwa Rasulullah. Asema waache, mimi natarajia kutatoka katika vizazi vao watu ambao kwamba wanaosema la ilaha illa Allah. Na naam, Taifa leo kam fiha min madaris, kam fiha min almuslimin, bal ni balda ya islamia. Ndani ya Taif maulama wangapi na ibada ngapi zinazosimamishwa kwenye mji wa Taif? Ahbabi fillah, miongoni mwa wasail nusrati nabii sallallahu alayhi wasallam, hasa sisi ambao tuko katika miji ya makafiri, tuendeleze kuieneza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuzidi morali zaidi ya kuutangaza Uislamu majumbani, na Uislamu uwe ni Uislamu sahiha, si Uislamu wa Mashia, si Uislamu wa ahli albid'a wa kusimamisha maulidi na mengineyo.
Huu sio Uislamu aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam, ni Uislamu wa Qur'an, ni Uislamu wa sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hizi ni baadhi ya asbab ya njia ambazo amezitaja Dr. Abdul Aziz Ar-Rais hafidhahu Allah ta'ala fi nusrati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ahlik adh-dhalimin bidh-dhalimin. Allahumma ahlik adh-dhalimin bidh-dhalimin. Allahumma alayka bil-yahudi wan-nasara. Allahumma intaqim على من استهزأ برسولك ورسولنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.